Nabi ataja mbinu nne. Kocha mkuu wa Yanga Nabi amewaangalia wapinzani wake Al Hilal ya nchini Sudani na kugundua sehemu nne hatari za kuwadhibiti kabla ya kuwavaa. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana kati ya Oktoba 7 hadi 9 mwaka huu kwenye uwanja Mkapa Dar katika mchezo wa hatua ya kwanza ya Ligi Kuu ya Mabingwa Afrika mara baada ya kufuzu kutoka ile ya awali kwa Yanga kuwaondoa Zalan FC ya nchini Sudani Kusini, huku Al Hilal wakiwaondoa St George ya Ethiopia. Nabi alisema katika mchezo huo wanatakiwa kuingia uwanjani kwa nidhamu kubwa dhidi ya Al Hilal kutokana na ubora wa wapinzani wao hao. Nabi alisema kuwa mfumo, aina ya uchezaji na kikosi kitakachovaana na Al Hilal kitatofautiana na kile alichokitumia katika mchezo wa mwisho dhidi ya Zalan walioshinda mabao 5-0 uwanja wa Mkapa, huku akitaja mbinu nne zitakazowapa ushindi katika mchezo huo. Na nukuu, mbinu ya kwanza ni kuhakikisha washambuliaji wangu wanakuwa imara kwa maana ya fitness ya kutosha kwa ajili ya kupambana na mabeki wa kati wa Al Hilal ambao nimewaona wakicheza kwa kutumia nguvu nyingi, hivyo ni lazima niwaandae vyema ili tufuzu hatua inayofuata. Mbili, viungo wao ni wazuri na wanacheza kwa kutumia nguvu nyingi kwa kucheza rafu za makusudi kwa lengo la kuwaondoa mchezoni wachezaji wa timu pinzani. Nimeliona hilo, ni lazima tuwe imara katikati ili washambuliaji wapate mipira mingi ya kufunga. Tatu, safu yao ya ushambuliaji ni imara, lakini ninaamini kwa mabeki niliokuwa nao nitaongezea mbinu zaidi ili kupunguza makosa mengi golini kwetu, ikiwemo kupunguza mipira ya adhabu ambayo huenda ikawa na madhara golini kwetu. Hivyo sitarajii kuona tukiruhusu mipira hiyo ya adhabu. Nne, ni kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji wangu wote, hasa katika mchezo wa marudiano tukiwa ugenini. Tumewaona wenzetu wakifanya matukio mengi ya nje ya uwanja, hivyo nitazungumza nao na kuambia kuwa waachane nayo na badala yake wacheze mpira pekee, alisema Nabi.